Lakini mshukuru Mungu aliyekupa utayari wewe kuwepo katika siku zote hizi za maombi katika kipindi hiki cha Kwaresma, na hasa mafungo haya ya siku hizi tatu ambayo pamoja na mafungo yanayoendelea, lakini tulifanya maalum kwa matakwa ya Roho Mtakatifu kama alivyotupa oda, na tumekuwa tukijifunza juu ya imani katika kuomba inayokufanya uchukue hatua. Hiyo tumekuwa tukiongea juu ya imani, maombi na kuchukua hatua. Na jana tulikuwa tunaweka msisitizo bado kwenye suala la maombi ya imani, na tuliyaona maombi ya imani yanavyoweza kuhamisha milima, yanayoweza kuondoa mashaka ndani ya muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukaongea juu ya yale mambo ambayo Yesu alisema na wanafunzi wake kwenye ile Mathayo 8:26, sawa pia na Mathayo 16 mstari wa 8. Na tukaangalia ule mstari pia unaongea juu ya kumwendea Mungu lazima uamini kwamba yupo. Na nikakwambia kwamba Mungu ukubwa wake, nguvu zake, uweza wake unatengenezwa na imani ulionayo wewe katika neno lake. Kwa hiyo ukipata matokeo ni kwa sababu ya kiwango cha imani ulionayo na namna inavyokutengenezea picha ya Mungu. Ile picha ya Mungu unaitengeneza kwa ile imani ulionayo. Maana yake pia hata picha ya shetani unaitengeneza na imani ulionayo. Kiwango cha imani ulionacho ndicho kinachosababisha Mungu awe mkubwa na majibu kiasi gani, au shetani awe mkubwa na uharibifu kiasi gani. Ni kiwango cha imani. Leo nilifikiri tungeongea juu ya mifano ya watu walioomba kwa imani, lakini dakika chache nikiwa ofisini nimepata jambo jingine. Sijui kwa hakika kwamba lina mafafanuzi kwa kiasi gani, lakini nitaanza kukwambia. Sijui kama litaishia hapa sasa hivi, lakini nitaanza kukwambia. Na jambo lenyewe linazaliwa na jana nilipokuwa na kueleza juu ya majaribu ya imani katika hisia ambazo zinaweza zikakuletea. Mfano, unaomba juu ya uponyaji na maumivu yanaongezeka. Hisia zinakuambia kama Mungu ni mponyaji, why unaendelea kupata maumivu? Sasa ninao mstari nitakusomea, alafu baadaye nitaanza kukuambia huo mstari unaongea juu ya kitu gani kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Kutoka sura ya 5, kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa 6 labda mpaka wa 9. Biblia inasema, na siku ile ile Farao aliwaamuru wasimamizi wa watu na manyapala wao wakisema, msiwape watu tena majani kwa kufanyia tofali kama mlivyofanya tangu hapo, na waende wakatafute majani wenyewe, lakini hesabu ya tofali waliokuwa wakifanya tokea hapo wawekeeni hiyo hiyo, msipunguze hata kidogo, kwa maana ni wavivu hao. Kwa hiyo mtawapigia kelele mkisema, kwa hiyo wananipigia kelele wakisema, tupe ruhusa twende tumtolee Mungu wetu dhabihu. Wapeni watu hao kazi nzito zaidi, wataabikie, wala msiangalie maneno yao, ya uongo. Wasomaji wa Biblia mnafahamu hiki ni kipindi cha kilio. Kwa lugha nyingine ni kipindi cha maombi. Kwa sababu Biblia inaeleza kwamba Mungu akimwita Musa anamwambia, nimesikia kilio cha watu wangu. Nimesikia kilio cha watu wangu, na mimi nimeshuka nije niwaokoe, kwa sababu nimeshuka na kutuma wewe Musa uende. Kama kilikuwa kipindi cha kilio, manake kilikuwa kipindi cha maombi. Wanaolia wanaona utumwa, wanaona mateso, wanaona taabu, wanaona magonjwa. Uwe na uhakika kama Biblia inasema sitawaambatanisha na magonjwa ya Misri, manake yalikuwepo. Wameona taabu, kama ambavyo wewe unaweza kuona taabu katika nyanja mbalimbali. Inawezekana uko hapa lakini una taabu kwenye uchumi, una taabu kwenye elimu, uko mahali fulani unahitaji utoke, na unalia kwa maana ya maombi yako kwamba Bwana Yesu nitoe hapa, Bwana Yesu nitoe hapa, Bwana Yesu niondolee hii, niondolee mwiba huu, niondolee shida hii. Na unaomba. Na hapa tumejifunza juu ya kuomba kwa imani. Tumejifunza juu ya kuomba kwa imani. Na Musa amekwisha muamini Mungu na ameomba kwa imani. Ameenda mbele ya Farao anayemtafuta kumuua, anamwambia wape watu ruhusa. Na watu wanajua Musa anawaombea kwa Farao, amewaombea kwa Mungu, Mungu amejibu na amechukua hatua, anaenda kwa Farao. Anamwambia Farao, toa ruhusa watu hawa waende. Nataka unisikilize vizuri kwa sababu itakusaidia. Mimi mwenyewe sijui kama ninachokuambia unaweza kukidaka. Na nisikie niwaambie watu wa Mungu, kuna kitu Mungu alikuwa ananisemesha leo kwamba hata Mungu akupe kalama kwa kiasi gani, akupe ufunuo kwa kiasi gani, akupe vipawa kwa kiasi gani, havitendi kazi mpaka umeingia rohoni. Kwa sababu Mungu ni roho. Kama unajua wewe ni mhubiri mzuri, hauingii rohoni, hauwezi kutenda kazi ukatimiza kusudi lile kama mbinguni walivyotaka, ni kwa sababu haujaingia rohoni. Kuna watu wanataka kuzoea huduma, akiombea leo mtu amepona, anadhani yeye ni wa staili hizo. Akihubiri watu wamemwelewa, anajititle kwamba mimi ni mhubiri. Hata kama hajaingia rohoni, anadhani atafanya mambo ya rohoni. Never, huwezi. Hata unasikia una kalama za kuponya, kwa sababu mikono yako inaponya, haujazama rohoni, unataka kuponya, haiwezi kutokea. Ndio maana hata meli haiwezi kuendeshwa kwenye barabara ya vumbi. Kila kitu kinaishi na kutenda kazi kwenye mazingira yake. Kama umepokea vipawa vya Roho Mtakatifu, unaishi rohoni, vitatenda kazi saa ukiingia rohoni. Ukiwa mwilini usijaribu kuvifanyia kazi kwa sababu havitafanya kazi. Ukiingia rohoni ndipo imani inainuka. Ukiingia rohoni ndipo unaanza kuyaona mambo ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Ukibaki mwilini hauwezi kuona mambo ya rohoni. Utaona mambo kawaida. Ndio maana utajishangaa sana kwa nini Eliya alipokuwa rohoni aliua manabii, alipokuwa mwilini alimkimbia mwanamke mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye huyu huyu aliyekuwa na nguvu zile zile, lakini saa ile alibaki mwilini, hakwenda rohoni. Ndio maana umati wa Waisraeli wengi walipogoma kuingia rohoni, wakaona nguvu alizonazo Mungu wao rohoni, walimkimbia Goliati mpaka alipokuja Daudi. Na Daudi hakumpiga Goliati mwilini, alizama rohoni.
Na ndio maana naye Goliati akaamua azame rohoni, akaanza kumlaani na miungu yake. Unaelewa nini unaposoma vita ni vya Bwana, vita sio vya kwako? Hauwezi kufanya mambo ya kimungu yakaleta matokeo ukiwa mwilini. Na hapa nataka nikupe pole ya msisitizo, wewe uliyebobea kuishi mwilini na hauna activity zozote, hauna juhudi yoyote ya kutaka kuingia rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo walikuwa kwenye maombi. Ngoja turudi kwenye mstari ninaokusomea. Walikuwa kwenye maombi, na jana nilikuwa nakueleza hii kwamba wakati mwingine unapoomba yako mambo yanaweza yakatokea, na mambo yale yakitokea unapata unafungiwa kwenye mlango, kwenye nyumba, kwenye kizuizi cha mashaka, woga na kuona haya mambo hayajatokea. Na wakati mwingine yako maumivu unayoweza kuyapata ambayo huwezi kumwambia mtu mwingine. Kwa mfano, maombi yao ni kuomba watoke utumwani, na wameenda kwa Farao, wanamwambia tunataka tutoke hapa. Nini kimetokea? Wanapata taabu zaidi kuliko kabla hawajaomba. Kwa sasa wale niliokuwa nawaambia jana, utanielewa sasa kwamba unamwambia Bwana Yesu niponye, ukiwa kwenye fire room unaona umepokea uponyaji halisia kabisa, kwa sababu Musa alipoingia rohoni aliona ruhusa ya Mungu na alipewa na fimbo na mamlaka yenye nguvu ya kuwatoa watu Misri. Why anapoingia field watu wanaongezewa mateso? Bwana Yesu asifiwe. Why unaombea uchumi badala ya kuona fedha unaongezekewa madeni? Mungu akaniambia mambo haya kwamba kuna vitu haviwezi kuzaliwa ndani yako mpaka upate sio uchungu, utungu. Safari ya wana wa Israeli ilizaliwa baada ya kuongezewa uchungu. Mungu alijulikana kwenye ufalme wa watu waovu kule Babeli baada ya Danieli, Meshach, Abednego na wale wenzake watatu na ye Danieli kupita kwenye utungu. Inawezekanaje unamwomba Mungu? Wewe unajua Danieli alikuwa anamuomba Mungu nini? Alafu majibu ya maombi unaishia kwenye tundu la simba. Usiangalie kilichotokea baada ya kuingia kwenye tundu la simba. Muangalie Danieli wakati anaingizwa kwenye tundu la simba baada ya maombi. Ni watu wangapi leo wanaweza kuacha kuomba, wanaweza kuacha imani baada ya kutishiwa maumivu kwenye njia ya imani yao, baada ya kuambiwa kwamba wewe ni, au unaletewa skendo au shida yoyote inayoweza kuleta pain, maumivu ya hatari kwenye maisha yako. Wanawake mnaelewa, mnabeba mimba miezi 9, sio? Kuna maumivu ya mwezi wa kwanza, lakini maumivu ya kuzaa ni makali sana, ila ndio yanayosababisha mtoto akazaliwa. Wakati mwingine kuna maumivu unaweza ukapitia kwenye maisha yako kama sehemu ya majibu ya maombi yako, ili kitu kikubwa sana, au ni kwenye huduma, au ni kwenye uchumi, au ni kwenye kitu chochote, ili kizaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili kizaliwe. Na watu wengi waliofanya mambo makubwa walikutanaga na maumivu yasiyoelezeka. Walimuomba Mungu na yakatokea maumivu yasiyoelezeka. Wakakutana na msononeko usiowezekana. Wakakutana na shida isiyo na majibu. Walipong'ang'ana kwa Mungu, na ile shida ilikuwa inatafuta mambo mawili. Ukisoma kwenye Zaburi ya 77, kaisome kwa wakati wako, unakuta mtu anasema nimekuita Bwana, nimekung'ang'ania, nimekutafuta, lakini Bwana ukanitupa milele, ukanisahau milele.
Na nilipojibu ukagoma kunisaidia. Maana yake ni nini? Mtu ameomba, ameomba tena, amefunga, amefunga tena, ametoa sadaka, ametoa tena. Halafu kuliko aone majibu, ameona utungu unaozidi, ameona shida inayozidi, na yeye hana maarifa kiroho, hana maarifa ya kiroho. Sikilizeni niwaambie, kile kilichomzaa Chisongela ni maumivu yasiyo ya kawaida. Mengine yalikuwa ni maumivu ya kupokea laana ya baba yangu mzazi, ili kilicho ndani yangu kizaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Mengine yalikuwa maumivu ya kufukuzwa nyumbani. Mengine yalikuwa ni maumivu ya kutengwa na ndugu. Mengine yalikuwa ni maumivu ya kudharauliwa na marafiki. Mengine yalikuwa ni maumivu ya kusodolewa kwenye mtaa unaoishi. Mengine yalikuwa ni maumivu ya kunyanyasika. Mengine yalikuwa ni maumivu ya kuonekana huna akili. Maumivu ya Yesu msalabani akiwa uchi yalizaa wokovu kwa ulimwengu. Na ni yeye aliyeomba mara ya mwisho. Aliomba pale, kikombe hiki kiniepuke. Lakini majibu yaliyokuja ni maumivu yaliyosababisha kitu kikubwa kizaliwe. Kama huna maumivu katika maisha yako ya leo, hauwezi kuzaa kitu kipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize tena, kama huna maumivu katika hali yako ya sasa, inawezekana hata mimba ya kuzaa unachoombea bado haijaingia, bado haujapokea huo mzigo. Kama huna maumivu juu ya uchumi kiasi yakakuletea utungu ndani, yakakuletea kusukuma, unatembea kama unaongea peke yako, hauwezi kuzaa matokeo. Kama umerelax na Mungu hainuliwi, kama umerelax kwenye eneo liloko, hausikii hatua inayokuletea maumivu ndani, uko kwenye pembe ya raha, uwe na uhakika. Na ni kawaida, maumivu makubwa yatazaa kitu kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maumivu makubwa. Nyinyi angalieni, na wakati mwingine ni kanuni ya kawaida huku duniani. Kuna watu wasingeweza kusimama wenyewe mpaka aliposimangwa tena, akasimangwa tena, akatoka ameweka mikono kichwani, akasema kama maisha ndiyo haya, nitasimama mwenyewe, Mungu atanisaidia. Siku alipotolewa vitanda pale alikopanga, akaambiwa umbwa wewe, toka nyumbani kwangu, nyumba zinajengwaga. Ndipo mtu siku hiyo ameweka mikono kichwani anasema sasa, sasa. Sikiliza nikwambie, maumivu ndio yanayoweza kuzaa kitu. Wakati mwingine ni majibu ya Mungu. Unaomba amani, inatokea vita, ili katika vita hiyo Mungu asababishe kuzaliwa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine shetani anakuja na mahubiri kwamba kama unaomba Mungu akuinue, wai unashushwa. Biblia inasemaje? Aliyeshushwa mpaka pande za chini ndiye aliyeinuliwa mpaka juu sana kuliko falme zote na mamlaka. Na waambiaga watu, ukitaka kuruka juu, tukio lako la kwanza, mtu yeyote anayetaka kuruka juu, kadiri unavyoenda chini kwa umbali mrefu ndivyo unavyoruka juu sana. Ukitaka kuruka juu ni kanuni ya kawaida. Hauwezi kutokea hapa alafu ukaruka, haiwezekani. Lazima ufanye hivi ndio uruke. Kadiri unavyoshuka kwenye maumivu, kadiri unavyokutana na pain, unavyokutana na shida, lengo, na niliwahi kuwafundisha hili somo, mambo ya kuzingatia unapoishi kwenye nyakati ngumu. Lakini inawezekana nilikuwa siongei kwa hii lugha. Kitu kimoja hapo nilichokuwa nakwambia, nilikuwa nakwambia lengo la nyakati ngumu sio kukuangamiza. Lengo la nyakati ngumu ni kukuinua. Mungu anaruhusu hayo maumivu yapitie ili utengeneze msuli wa kuinuka na kuzaa Vitu ambavyo ulimwengu utaviona vimezaliwa na giant, vimezaliwa na mtu aliyejitoa, vimezaliwa na mtu aliye tayari. Nasikiza nikwambie, inawezekana wewe ulioko hapa leo unashangaa kwa nini naomba Mungu anibariki na kinachotokea ni kinyume na maombi yangu. Nimekuja nikupe majibu, usife moyo. Hayo maumivu yatazaa baraka, yatazaa nguvu, yatazaa uweza, yatazaa mamlaka. Nasikiza nikwambie, kama ni saa yako ya maumivu, utawaendea watu wakusaidie na watanyamaza. Utawaendea watu wakushike mkono na watanyamaza. Mpaka saa ya Bwana ikitimia, ndipo Mungu atawainua mwenyewe. Atawainua wafalme na wakuu, watakutizama tena. Kwa nini? Ni saa ya kwako ya kuinuliwa. Na usijaribu kugombana na watu. Saa ya maumivu yako, ruhusu Mungu akufinyange, akutengeneze. We muamini Mungu kwamba hiki nilichoomba ndicho Bwana alichonijibu. Yametokea maumivu sijui, lakini najua Mungu ni mwaminifu, anaenda kujibu sawasawa na maombi yangu. Ametokea Goliati, mimi sijui, nachojua Bwana atajibu. Kumetokea moto, mimi sijui, wamenifunga mkono, wamenifunga na miguu, wananitumbukiza kwenye tundu la simba, mimi sijui. Najua neno moja kwamba nimemwomba Bwana na itajulikana huyu ndio Mungu katika Israeli. Hawaelewi kwamba wanataka kukuchoma moto, wewe hujui. Wamekushika wakutupe kwenye tanuru la moto baada ya yale maombi. Wewe umemwamini Bwana. Maana wale vijana walimuomba Bwana, walisema tunachojua Mungu wetu anaweza kutuokoa na hili ziwa la moto. Walitarajia hawatapelekwa kwenye moto, lakini waliona wanasogezwa kwenye maumivu. Mungu ni Mungu anayetenda katikati ya maumivu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natamani kuambia hivi, kama usikii maumivu, jitengeneze. Hospitali si hapo ya kutengeneza. Jitundikie drip ya uchungu. Anza kufili kwamba kwa nini sina hiki? Kwa nini mikono yangu haina nguvu ya uponyaji? Kwa nini sioni baraka za Mungu kwenye maisha yangu? Kwa nini sina hiki? Anza mwambie Bwana Yesu, kwa nini nawaza mawazo katika level ya utumwa kabisa? Kwa nini naishi kwenye chakula? Kwa nini naishi kwenye chakula na kulala? Kwa nini? Kwa nini? Tengeneza, jitundikie mwenyewe drip ya uchungu. Kwa nini sijafika kwenye level hii? Kwa nini sijasogea? Alafu anza kwenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, kama huniamini, ruhusu kitu basi uniamini. Ruhusu kombola basi uniamini. Ruhusu vitu vitokee, uone nilivyo mwaminifu, nilivyo giant katika hii. Jitundikie. Amnielewi? Bwana Yesu asifiwe. Wale walioko kwenye maumivu sahihi watanielewa, lakini wale ambao hawajawahi kukutana na hii kitu hawawezi kunielewa. Uliokoka hukuwahi kupata shida yoyote. Hukuwahi kukaa kwenye benchi moja na watu wakakuhama kwa sababu ya maombi. Huwezi kunielewa ninachosema. Hujawahi itwa ofisini na mchungaji akakwambia kuomba kuanzia leo marufuku. Huwezi kunielewa. Hujawahi kuitwa na mwajiri wako akwambie ofisi hii huruhusi kuingia na Biblia. Huwezi kunielewa. Hujawahi kukutana na watu kwenye nyumba wanakwambia hapa hatutaki maombi, kama we ni muombaji chukua begi zako toka kwenye nyumba yetu. Huwezi kunielewa. Lakini kuna mambo ukiyaishi, kwa sababu kuna kitu unataka kizaliwe ndani yako. Na nikwambie leo unisikie nikikueleza hivi, lazima maumivu yatakukuta. Maumivu yanayosababisha kuzaliwe kitu. Haleluya. Haleluya. Najaribu kulicall namna ambavyo nimewahi kwenda kuhubiri mkutano wakati sikio langu la kushoto limepigwa na fimbo, limechanika. Kumbuka siendi zahanati kushonwa, naenda kwenye mkutano na damu zangu, siendi kupata huduma ya kwanza. Nafikiri unaweza ukaelewa kuna viungo kwenye mwili vina maumivu, ikiwemo sikio, pua, sikio. Na ninaendesha baiskeli zaidi ya kilomita 40 kwenda uliko mkutano. Nimepigwa na baba yangu akisema sitaki uende kwenye mkutano, watu wanasubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Yale maumivu yalikuwa yanazaa kitu. Yale maumivu yalikuwa, hakuna namna ambavyo unataka vitu vikubwa vizaliwe halafu unakwepa maumivu. Yale maumivu yanayokufanya ujione mbele yako ni giza, nyuma yako ni giza, pembeni ni giza. Kuna watu mko hapa kwa Kiingereza mnataka kuwa kwenye comfortable zone. Mnataka amani, mnataka furaha, mnataka kila siku nyinyi ni wa kufurahia tu. Sahau kukua kiroho, sahau kuwa giant wa kiroho. Kama unataka kufanya mambo yasiyo ya kawaida, nilicho na uhakika nacho, hata Paulo alisema naona utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Kuna mambo usipoyaonea utungu, usipokula maumivu kwa ajili ya hayo, hayawezi kuzaliwa, hayawezi kukua, wala Kristo hawezi kuzaa. Hata hili kanisa haliwezi kuwa la kiroho kama halina mababa wenye utungu, haliwezi kuwa. Kama lina watu rahisi rahisi, wakiambiwa nyamaza wananyamaza, wakiwaambia shut up wana shut up, haliwezi kufika. Na maumivu, na nikwambie, hayachaguaki. Yanaweza kuwa ni matusi, yanaweza kuwa ni madude yoyote yale ambayo yakija kwako yanaingia kama upanga unaokata moyoni, yanayokuonyesha kwa namna hii utawezaje kuendelea, kwa namna hii wewe hau. Kuna wakati hata tu hauyasikii kutokea kona ya mtu mwingine. Kuna wakati yanabaki ndani yako, unayasikia yako ndani yako yakisagana namna hii, unayasikia. Nataka niwaambie, si mara moja haya mambo yanatokea kwenye maisha, si mara moja. Kuna wakati unakaa hivi unamwambia Bwana Yesu, kama wito ndio huu, Kama wito ndio huu, hapana, hapana. Lakini Yesu anakuambia mimi ndio niliyekuchagua. Naongea na watu ambao wanaweza kufika kwenye kona hiyo. Naongea na watu ambao aidha wako kwenye kona hiyo na wanashangaa, wanamtukuza shetani katika hayo, wanasema hizi ni nguvu za shetani. Hapana, hakuna mtu atakayezaa mambo makubwa bila kupitia maumivu, hayupo. Hakuna mtu atakayekuwa jandi wa imani bila kupitia maumivu, hayupo. Mimi sijui maumivu ya kwako yatafananaje, hayawezi kuwa kama ya kwangu. Unaweza ukapata maumivu kwenye ndoa yako, unaweza ukapata maumivu kwenye biashara yako, unaweza ukapata maumivu kwenye kitu chochote ambacho hayo maumivu yamebeba kukuhakikisha ili wewe uzae vitu ambavyo ulimwengu utatukuzwa, ili wewe uzae vitu. Nilikuwa nawaambia hapa, kuna mambo ukifanya kwa sababu yametokea kwako, yatakutambulisha wewe, yatamtambulisha na Mungu aliye ndani yako. Hivi unaelewa maana yake nini? Wewe ukamkuta kipofu yuko sokoni, Roho wa Bwana, na unaishi rohoni, Roho wa Bwana akakwambia mwekee mikono huyu, yeye anaomba hela. Unaelewa maana yake ni nini? Watu wote wanamjua anaombaga hela, halafu wewe unamwekea mikono, unamwambia kwa jina la Yesu pokea kuona, akaona. Unaelewa maana yake ni nini? Unaelewa vile ambavyo Mungu atakavyotukuzwa? Unaelewa namna ambavyo jina lako litakavyobadilishwa? Na watu watakuja nyuma yako, vyombo vya habari vitaletwa, magazeti yataandikwa, kina Millard Ayo, kina nani watahama, Mungu atatukuzwa. Hayo mambo hayawezi kutokea kwa sababu unakula ugali na miogo, unaomba huku unalukaluka, hauna utulivu mbele za Bwana, hauwezi kuingia rohoni, hauko tayari kubeba maumivu, hauko tayari kujisacrifice kama sadaka ya Bwana, hauko tayari. Kila kitu ukiguswa wewe ni mlaini tu. Hata wakikugusa kwa maneno hivi unaahirisha utumishi. Mimi naona sasa hivi tupunguze maombi, wanasema sisi ni vielele, kanisani tunatafuta nini? Tunajipendekeza kwa mchungaji, sisi tunaonekana kama vielele, mbona wenzetu? Nasikieni waambie, na ndio maana kuna watu wanasemaga hivi kwamba mbona huyu anaomba mambo yake yanaharibikiwa, mbona yule haombi mambo yake yananyoka. Mnasikia hayo mambo. Na hata wewe mwenyewe unaweza ukasema mbona kuna watu wa kawaida tu, akienda kwenye biashara pata, akienda shambani pata, akienda hiki pata, mbona mimi na struggle? Kama maombi naomba, kama nini ninafanya. Njia ya Mungu sio njia ya wanadamu. Wakati anaporuhusu maumivu, ndivyo alivyoruhusu maumivu kwa wana wa Israeli. Biblia inasema wana wa Israeli waliondoka na utukufu mkubwa Misri. Ulitokea na nini? Ulitokana na maumivu aliyoyabeba.
Tangu siku alipomwomba Bwana na ruhusa ya Bwana ikatoka watoke, Farao akakaza moyo wake kuwatesa, na hicho kikatengeneza utukufu wa safari yao. Sema amina kama unanielewa. Sema haleluya kama unanisikia. Sema ameni. Inawezekana mimi sijui ni nani anasikia maneno haya. Inawezekana saa hii unasikia umekufa moyo, umepondeka moyo, unapitia maumivu na we ni muombaji mzuri, unapita kwenye nyakati ngumu na we ni muombaji mzuri, unaona kama kila mtu hakuelewi, unaona hata ukiwaeleza watu ni hawakuelewi, unaona hakuna mtu anayeweza kuelewa unachopitia. Mimi nataka nikwambie, hayo maumivu hayazai unavyovitizama wewe, yanazaa vitu rohoni. Haleluya. Na inawezekana kuna watu wanatamani kukutia moyo, haufarijiki. Inawezekana kuna watu wanajaribu kukutengenezea dawa, haiwezekani. Hayo ni maumivu yanayotengeneza uzazi ndani yako ili vitu vya ufalme wa Mungu vizaliwe. Kwa nini Farao aliongeza mateso? Alijua wako huru. Maana yake ni nini? Kwa wale walioko rohoni, maumivu yanapozidi wanajua uponyaji tayari, wanajua wokovu tayari. Haleluya. Kwa nini maumivu yalipozidi kwa taifa la Israeli? Kwa nini tanuru la moto lilipowekwa kwa Shadraka, Meshaki na Abednego, baada ya yale maombi ndipo Mungu akajulikana kwa levo ya taifa. Haleluya. Kwa nini simba walipowekwa wenye njaa kali kwa ajili ya Daniel, na Daniel sio alikuwa anaona kwenye maono, ilikuwa ni live. Unaliona tundu la simba hivi live. Maana inawezekana wengine nikisoma wanasema vilikuwa vitu katika ulimwengu wa roho, vilikuwa vitu katika ulimwengu wa mwili. Alikuwa anaiona hatari ndio hii. Na hatari imetokana na nini? Na maombi aliyoyaomba. Biblia inasema aliomba akafungua milango kuelekea Yerusalemu, watu wakaona akiomba, mashtaka yakatokea, akasema huyu tutahakikisha ameuawa. Atauawa wapi? Atauawa kwenye tanuru la simba. Wamemshtaki, wamemwekea mtego, na yeye akaingia kuomba. Mimi sijui alikuwa anaomba nini. Mateso yalipoandaliwa kwa ajili yake, sio hakuingia kwenye ule utungu. Chukulia Daniel kama mwanadamu wa kawaida. Kwa mara ya kwanza anaposhushwa kwenye simba, hakuwahi kushushwa kwenye historia ya maisha yake. Anakutana tukio kwa mara ya kwanza, hajawahi kukutana nalo kwenye maisha yake. Ya cheki maumivu ya Yusufu anapokutana na mashtaka ya kubaka kwa mara ya kwanza, anakuwa mfungwa wa kudumu mpaka kifo gerezani. Unaelewa maana yake ni nini? Lakini kwa sababu anamwamini Bwana, yale maumivu kwa waaminio huwa hayazai mauti, yanazaaga utukufu. Haleluya. Yale maumivu kwa watu wanaomwamini Mungu huwa hayazai aibu, yanazaa nguvu na ushindi katika jina la Yesu. Na mimi nimekuja nikwambie wewe ambaye umemwomba Bwana na umesubiri maombi yako na saa hii umekata tamaa, unashuhudia kuongezeka kwa maumivu, ulichokiombea unaona ndo kinaharibika. Nimetumwa na Bwana nikwambie kuna kitu cha baraka kinazaliwa kwenye maisha yako. Hilo giza linaenda kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Hayo maumivu yanafika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Farao hawezi kukuzuia hapo. Ataongeza maumivu na wewe utamtukuza Bwana, kwa sababu utavuka hata hiyo bahari ya Shamu, utavuka hata hayo hivyo vikwazo vya uchumi, utavuka, utavuka. Nataka utiwe nguvu tena, nataka uhuishwe tena, nataka usiogope tena, nataka uamini. Inawezekana ni sehemu ya majibu ya ulichoomba. Hata kama unaona umeomba nuru na giza linaongezeka, isikuchanganye. Endelea kumwamini Bwana. Imani haiogopi vinavyotokea nje. Imani inaangalia vilivyoko kwenye ahadi ya neno la Bwana. Hata kama umeomba juu ya shule na unaona ndivyo giza linavyozidi, nataka nikwambie usife moyo, endelea kumwamini Bwana.
Hata kama umeomba amani ya ndoa yako na ndio machafuko yanazidi, na nikwambie usife moyo. Hata kama umeombea mume wako aachane na hiyo michepuko na ndipo maumivu yanazidi, na nikwambie usife moyo, songa mbele. Hata kama umeombea familia yako waokolewe na ndipo uchawi na uganga unazidi kwenye hiyo familia, endelea kumwamini Mungu kwamba hilo giza linaashiria, huo uchungu unaashiria kuna kitu kikubwa kinaenda kuzaliwa. Na wanaozaaga vitu vya ufalme wa Mungu lazima kwanza wakutane na pain na maumivu. Kuna mtu anaweza kupokea neno hili? Simama kwa miguu yako. Mimi sina kitu zaidi. Simama tu kwa miguu yako. Cheki vizuri maumivu ulionayo. Cheki vizuri hayo maumivu ulionayo. Cheki vizuri maombi uliyoomba na maumivu na kinachotokea. Inawezekana ilikukatisha tamaa. Inawezekana ilikuonyesha Mungu sio mwema. Inawezekana ulisema kama Gideon, yuko wapi Mungu wa baba zetu tuliyehadithiwa habari zake? Naye ametutupa milele tuteswe na Wamidian. Inawezekana unaona kuteswa na umaskini wa kutosha uliyetesa baba yako, uliyetesa mama yako. Inawezekana una mateso ambayo hutaki hata kusema na wengine. Unasikia maumivu. Uko kwenye familia ambayo kila unakogeukia unaona maumivu yamekupiga mpaka hauoni mwelekeo. Inawezekana umejikinai kwa hayo maumivu. Inawezekana yameua polepole ndoto zilizo ndani yako. Kuna kitu Yesu anafanya tena kwenye maisha yako. Kuna kitu Mungu anakuambia tena kwenye maisha yako. Hautaharibikia hapo. Hilo tanuru la moto haitakuangamiza. Maadamu umeamua kumwamini Yesu, maadamu umeamua kumwomba Mungu kwa siku hizi tatu na kwenye mkesha huu, mambo makubwa ya ajabu yatazaliwa ndani yako. Inawezekana una maumivu ukiwaza juu ya uchumi, sio wa kwako tu, na wa familia na wa uzao wako. Ukiangalia huoni njia. Inawezekana ushajibatizia aina ya maisha kwa sababu ya hali ya uchumi unayoiona. Inawezekana kila unavyoomba ndivyo unavyoona hakuna majibu. Inawezekana huoni nguvu za Mungu, haujawahi kuzishuhudia we mwenyewe ndani yako, haujawahi kuprove, unaona kama ni kitu cha kusadikika, na unapita kwenye maumivu. Nazungumzia maumivu. Funika macho yako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, iliwezekanaje Stefano kukuona wewe saa ya maumivu yale? Iliwezekanaje Musa kufungua bahari ya Shamu saa ya maumivu yale? Iliwezekanaje Danieli kuvuka kwenye maumivu ya simba? Simba hawang'ati tu, lakini ile kujua ndiko nitakakotupwa ilileta taabu kwa kiasi gani ndani yake. Unaona taabu kiasi gani mioyoni mwa watu hawa Unaona taabu kiasi gani mioyoni mwetu, mioyoni mwa mtu huyu anayetusikia huku YouTube. Unaona taabu kiasi gani kwenye levo ya majukumu aliyonayo. Mi sijui ni nani anayesikia hiki kitu. Unaona taabu kiasi gani ndani ya moyo wa mtu huyu aliyekuamini kwa miaka mingi sasa na haoni matokeo ya maombi yake. Anakutajia idadi ya watumishi waliomwombea. Ana kansa isiyopona, ana saratani isiyopona, anajaribu kutoa sadaka na kujiunganisha kwa kujiunganisha, haoni majibu. Ana uvimbe wa tumbo sugu, ana shida ya figo ya miaka, haelewi nini kitakuwa, na anakulilia na maumivu yanazidi. Analia juu ya uchumi na maumivu yanazidi. Analia juu ya familia yake na maumivu yanazidi. Analia juu ya huduma yake na maumivu yanazidi. Yesu, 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 Yesu. Najua neno moja, kuna utukufu wake mbele yake. Kuna muujiza wa yeye kuvuka. Maadamu amekutumaini mpaka anaisikia sauti hii, natangaza katika jina la Yesu Kristo, anatoka kwenye hivyo vifungo, anatoka kwenye hivyo vizuizi, anatoka kwenye huo msongo wa mawazo, anatoka kwenye hiyo tabu, anatoka kwenye hiyo pressure, anatoka kwenye hicho kisukari, anatoka kwenye hiyo tabu. Huo uvimbe unanyauka, hayo mateso yanamwachia, hiyo tabu inamwachia, roho ya kutangatanga inamwachia, hilo giza halitazimeza ndoto zake tena katika jina la Yesu. Maadamu amesikia sauti hii, ameisikia kutoka kwenye madhabahu hii, natangaza kuna kuvuka kwake, na hiyo nguvu inayomvusha iwe juu yake sahihi, iwe juu yake sahihi, iwe juu yake sahihi, iwe juu yake sahihi, iwe juu yake sahihi. Nguvu ya kusema naona iwe juu yake, iliyokuwa ndani ya yule kipofu alienda kunawa kwenye lile bwawa, kwenye ule mto, iwe juu yake sahihi. Iliyokuwa juu ya Yusufu, iliyomtoa pale gerezani, nguvu ya kutafsiri visivyotafsirika, nguvu ya kuleta majibu katikati ya giza, nguvu ya kumtambulisha, nguvu ya kumuinua, nguvu ya kudhihirisha vipawa vilivyo ndani yake, iwe juu yake sahihi. Uko hapa unasikia hicho ninachosema, unapita kwenye hayo maumivu, sogea hapa mbele, piga magoti. Karabashandorobosaka, karabashandorobosaka, karabashandorobosaka.